Ndio jamii isimame, lazima aende nyumbani. He'll be punished for betraying the mountain. He'll be punished for deceiving the mountain. And he'll be stopped from continuing so that he doesn't continue persecuting the mountain. And that is survival. Unajua, ukijua mtu anakubagia mabaya, si hata wewe unajipanga. Sasa hii jamii ya mlima imejua Ruto anatuhangaisha. Hii goons ni yeye ndiye anatuma. Hii watu wameuawa Ol Kalou, yeye ndiye ametumana. Hii shida yote iko mlimani, yeye ndiye ametumana. Hii Duale kuita sisi fisi, yeye ndiye ametumana.
The former Deputy President Rigathi Gachagua, the Wamunyoro man, has made a serious allegations today to the President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Chirchir Ruto. They say that there's some information, even if you've gone wrong with the president, even if you are CS, deputy president, even if you are the president, there's some information you don't need to leak to the people of that particular country, because there is an oath that you take before becoming a CS or becoming the president or the deputy president. The former deputy president has breached today at Wamunyoro residence, his residence, when he met the people from Nyandarua County and Somalis from the northeastern part of the country. Remember, this comes few days after Aden Duale, Health CS, made a certain statement that has brought many, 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 many questions. NCIC has threatened to summon him, and also he says if they will not summon Gachagua, he will never appear to NCIC. That is according to Aden Duale. Wanasema kwamba ni akona eagle, kuna madharau. Sasa Gachagua leo amezungumza. Kumbuka pia alikuwa anazungumza hayo wakati Badilisha Kiarie, gavana wa Nyandarua, alijiunga rasmi na chama cha DCP akakigura chama tawala cha UDA. Sasa Nyandarua County yote kuanzia gavana, seneta na wabunge wengi ni wa DCP. Now, there is a claim he has made about William Samoei Ruto and his leadership and his people, his ministers, that may land him in trouble. I feel like I should not explain much. You better listen to what he said. Kindly make sure you leave a comment and a subscription. Please remember to like the video. Let's listen to him.
Contest is already defined. It is a contest between William Ruto and the community. So wewe utakuwa with William Ruto kwa pande yake. You are against the community. And you will go nowhere. I want to say without any fear of contradiction, with certainty, because I've been around for a long time. Anybody kwa hii mlima, MCA, MP, senator, governor, atasimama akiwa pande ya William Ruto, hakuna mtu atafikisha 10% ya kura ya mlima. Na William Ruto, I have allowed him up to 2%. Tuseme tu tukue waungwana, because kuna mtu hapo amejengea nyumba. Si amejengea mama kaunti yenu nyumba? Sasa huyu akimpatia kura si ni yake? Kama mtu amekujengea nyumba ya milioni 20, si hiyo kura moja ya Faith tumemkubalia? That you can take. Hii ya Kwenya chukua. Hii ya Gachagua, a few votes here and there. But nimesema, and I want you to agree with me, we are allowing him up to 1,000 votes per constituency. 1,000. Akijaribu zaidi, sana sana 700, 800, 400, hapo, hapo, akae hapo.
Iko machifu wachache wampatie. Iko askari wengine wamechukulia kura Nyandarua wampatie. Lakini asifikishe 1000 per constituency. Kwa hivyo Nyandarua, the whole of Nyandarua, he should not go beyond 4,500. The whole of Nyandarua. Ingine yote ni kura yetu ya jamii. Hata mnasema hiyo ni mingi? Basi nyinyi mtapanga. Bibi niseme ndio nimalizie. Mimi nimalizie niseme, Governor Badilisha karibu. But I also want to prepare you ukuwe strong. From today, Kasongo atakuhangaisha. Because mimi namjua. I also mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile governor yeyote ataingia DCP atawekea makesi ya uongo. Mimi najua atasumbua huyu governor. What I want to ask the people of Nyandarua ni wasimame na governor wao. And we will not allow William Ruto to intimidate Kiarie Badilisha. Na tunataka tuseme sasa, unajua huyu Ruto siku alinifukuza kwa kazi, watu walinyamaza. People are in shock. They did not believe it. Na uzuri wameanza kuongea. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges, to take judicial notice of what these people are saying, because they live in this country. If wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi, then the judges must dispense justice, because they don't live in Uganda or in Europe. The judges are hearing what Junet is saying. They are hearing what Jalango is saying. It's what we have always known. So we expect our courts, our judges, because they are Kenyans, to take judicial notice ya kwamba itakuwa makosa sana. Wajumbe walitufukuza, wanasema hadharani walipewa pesa through bribery. Then judges waanze kusema what they did is right. It will be very shocking to this country. I don't want to go into that matter because it's in court. But what I want to say, siku William Ruto alinifukuza, watu walinyamaza. He believed that we are cowards. Amesukuma hii jamii kwa ukuta. Ninataka niseme sasa, hatutakubalia yeye kuharass Badilisha. Badilisha akifunguliwa makesi ya uongo, Badilisha afunguliwe makesi, lazima Nyandarua isimame. We must bring Nyandarua to a halt. And I'll ask the rest of the mountain to stand in solidarity with Nyandarua. Akikamatwa tu, tufunge barabara zote and bring Nyandarua to a standstill. And bring the rest of the mountain to a standstill, as well as Nairobi. Hatutakubali tena hii vitisho ya jamii. Leaders lazima wapewe nafasi tu waamue pahali wataenda. Sasa hata ukilazimisha huyu Badilisha asimame na UDA, si ataanguka? Si aliweka mtu ya UDA? Si ameweka 16 billion? Ameanguka hajaanguka? So William Ruto, please just give up on this mountain. Weenda pahali ingine ukatafute kura. Hata ukifunga Badilisha, hata ukimwekelea makesi ya uongo, it will even harden the people of Nyandarua. Lakini hatutakubali tena intimidation. We must say no to intimidation. Badilisha hakuna makosa amefanya. Kama kuna makosa alikuwa amefanya, ungemchukuliwa hatua hapo mbeleni. So if you take any action on Badilisha after today, it is clear you are trying to muzzle him, to intimidate him because of taking a political direction. Pia anatisha huyu governor ya Kiambu anaitwa Wamatangi. Anaambiwa ukienda DCP nitafunga wewe. Mimi naambia Wamatangi, hata wewe kuwa kama Badilisha. Don't fear. Unaogopa nini? Hii Kenya ni yetu. This is our country. Kwani huyu Ruto atatutisha for how long? Mimi wamekuwa wakinitisha hii mtu yake anaitwa Mugo kila siku. Oh, tutashika huyu. Oh, utatuona. Sasa ni mwaka moja.
Mimi kama ningekuwa muoga ningetoka hapa Wamunyoro. I want our governors to be strong. Na wasitishwe. Wasitishwe. Si walijaribu kutisha watu ya Ol Kalou na bunduki na wakora na nini? Kalau ilisimama haikusimama? Na nyinyi watu ya Ol Kalou, asanteni sana. Thank you very much. The people of Nyandarua, you don't simply know what you have done to the dignity of our community. You have restored our dignity, our pride, our honor. Ruto alikuwa anatudharau sana, kusema ati sisi ni malaya ya pesa, ati hatuna msimamo, tukiona pesa atatununua. Today he knows we are priceless. This community is priceless. Nobody can buy the people of the mountain. Na saa hii Wakenya wote wanaambia watu yao mkuwe kama watu ya Ol Kalou. Jipigieni makofi. Na mimi nimeamua, I have said, because mimi am a Gitungati, I must come and retire in Nyandarua. Mimi niko na shamba yangu hapo 200 acres. Next year tukirudi kwa serikali, nikijipanga panga nipate pesa nijenge hapo, ndio mtakuja kuniona. Na mimi nikimaliza kazi niachie hii akina Methu na vijana wasukume, nikuje nikae hapo with my fellow Itungatis. Kwa sababu hapo Nyeri tukunia ni mingi sana hapa. Hapa kwetu Itungati ni wengi, lakini tukunia ni mingi sana. Hata mbunge hapa mimi nilimpatia kiti bure namna hii. Hata nikaenda ruracio yake, mimi ndio nilikuwa mzazi wake. Nikakonia. Senator alikuwa analala hapa kwangu hapa, kwa guest wing yangu iko hapa, nikakonia. Saa hiyo spirit ya kukonia hapa inanisumbua. Sasa mimi naona nikizeeka, because ukizeeka hutaki ukae karibu na tukonia anywhere. Naona pahali ya kuishi ni Nyandarua. Ukituka pande hii ni Itungati, ukipituka pande hii. Na mimi niona Kasongo akilalamika hii maneno ya tukunia na Itungati. Wewe Kasongo, acha nikwambie. Huwezi elewa. Tukunia ni watu wanadharauliwa sana hapa mlimani. Ndio waliuza Mau Mau kwa mzungu. Tukunia ya leo ni wale wanauza hii jamii kwako kwa pesa kidogo. Sasa niliona tukiwa pale mazishi, Captain Methu akiongea mambo ya barabara ya Nyandarua pamoja na ya Kinangop, huyu Kwenya anazima microphone. Nikakonia sikakonia. You know, ni unajua niĩ nginya nĩ ndathimũraga tũkũnia twaihũrĩte kũu na tondũ njĩrĩgĩte gũikarania natuo nĩ gwathimũra ndathimũraga tondũ twaihũrĩte hau thutha. Nĩ rũkũngũ rwa tũkũnia o nĩko ndathimũraga. Sasa ati walikuwa wameniambia ati niitwe na Kwenya, nikauliza mimi niitwe na Kakunia? Wakatumana ati niitwe na Wetangula. Nikasema huyu anachukia jamii yetu. Wakasema niitwe ati na Kindiki, nikasema mfanyikazi. Wakasema niitwe na Badilisha, nikasema ah, huyo sawa. Although walikuwa wanataka kuweka yeye kwa mtego. Ati wanamwambia akuje atisimame hapo ati ndio ninyamaze. Na ninge mwira muthigi nio abe aikare thi. Na ndiarĩ na ũru. No mendaga ati ũke andindĩke, no nake nĩ mũndũ mũũgĩ. Ndamwĩra aikare thĩ, aikarire thĩ na haraka. Ndio nikaongea, nikasomea hii mtu for 28 minutes. Kumaliza nikaona sijamalizana na yeye, nikaita Itungati. Kumaliza nikaweka nyimbo. So I want to say today I'm happy now. Sasa niko na Gitungati Wanjiku Muhia. Niko na Gitungati John Methu. Niko na Gitungati Same Kamau. Sasa simuniongesha Badilisha. Niko mbele, siko mbele? Siko mbele, siko mbele. So sasa Nyandarua niko sawa. Na mimi nakuja Kinangop. Tukunia tou guturuta mĩciĩ. Tou akwenya gutukora nginya mĩciĩ. Uria maratuĩkire karau kũraga andũ aitũ. Mũthuri ũrarĩ hau aroragĩirwo aratigwo na tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ. Nĩ ndĩramathomithia. Mũndũ ũgwĩtwo Kwenya na Wairimu. Na Mũchĩra na mwanake ũcio wa Ndaragwa.
Thakame ya andũ acio Agĩkũyũ acio ĩkũmũrũmĩrĩra maica manyu mothe. Tũkũnia tũu tuothe ngũtũkora nginya mĩciĩ. Nĩndĩroka Kĩnangobu, nĩ mũkũbanga wega? Nĩ mũkũbanga wega? Mũbange nĩ ndĩroka Kĩnangobu. Ndaikaikara njũke Njororoko. Nĩguo? Njoke njũke Ndaragwa. Kana ũithi gũtikĩrĩ kwega? Kau no njũkire gũcera na kũrĩa indo cianyu. Kĩbĩbĩri nĩ kĩrĩ njega. Na andũ a Kĩbĩbĩri nĩ ndamũthaitha mũngĩtĩkĩra ngatha ĩno ya rũrĩrĩ mũhe ĩndeithie. Mũtikamũritũhĩrie wĩra ground. Wa Mũhĩa nĩ ngatha ya rũrĩrĩ. Ndamũria na gĩtĩo mũtikamũtindie ground. Rekei andeithie. Nĩ mũgwĩka ũguo? Rekei andeithie rũrĩrĩ. Na thengio nĩ gũtũhe mĩeri 3 Karau araruta wĩra ũroneka. Ndikwenda Wanjikũ wa Mũhĩa atangwo aheo thayũ ground nĩgetha ateithie rũrĩ. Nĩ mũgwĩka ũguo andũ a Kĩbĩbĩri? Metho nake ndakĩrĩ na wĩra wa rũrĩrĩ. Nĩ akĩrĩ na thĩna naguo. Iko kazi mingi sana nimepangia hii kijana. Ararutĩte wĩra arakahĩnja aretagwo Mahĩnja wa rũrĩrĩ. Rĩu ona ndĩramwĩra mbũri iria ciũkaga gũkũ ciakwa tondũ nĩ nyingĩ, ngaikara ngamũtũmĩra na pickup acokie tũmakai. Aretagwo Mahĩnja wa rũrĩ. Nĩ ararutire wĩra mwega. Na huyu kijana, asante watu ya Nyandarua. Thank you very much. Kwa sababu hii jamii ningeiweza peke yangu. At least sasa niko na mtu ya kunisaidia. Nikimtuma hapo hapo na ni mwanake mwathiki. Nake Ngai athiĩte akĩmũrathimaga mũmũhoere. Na mwanake ũyũ nĩ ndĩramũbanga. Ndĩramũbanga. Kũrĩ ũndũ ndĩreciria. Na ndireciria ũhoro mũru. Ndĩreciria ũhoro mwega. To Nyandarua nayo nĩ njĩkĩte gĩtĩo mũno. No nginya ona ndĩmũcokerie guoko. Na Nyandarua ndĩrauma mũtongoria. Mwanake ũyũ reke ndĩmũharĩrie. Reke ndĩmũharĩrie. Na nĩ mwega tondũ nĩ mwathĩki. Ndamũtigĩire Karau ngĩmwĩra tindĩka. He mũnene nĩngũhotana na Kasongo nĩguo na mbeca nyingĩ, ngĩmwĩra thiĩ. Ndĩrenda kũmenya kana nyongi nĩ ĩgimarĩte. Thiĩ ũtindĩke. Agatindĩka akĩenda kũũra ngamwĩra coka. Ũrenda kũũra nĩkĩ ũtũkie ũ? Agĩkinya handũ agĩtigĩra. Rĩrĩa mũgithi wokire na tũtarũ ngĩnjĩra ai. Na ma MP ma minister magĩũka mũgwanja.